Let us go in the book of Psalms, Psalms chapter 115 and verse number 16. That is our main verse. Psalms chapter number 115 and the verse 16. Psalms 115 and the verse number 16. Nataka tusome hapo kwa haraka. Psalms 115 and the verse number 16. Kama kuna mtu amepata hapo anatusomea kwa haraka.
Says, the highest heavens belongs to the Lord, but the earth he has given to man.
Jambo, yes. The highest heavens belongs to the Lord, but the earth has given to the man, to the Son of Man.
Man.
Amen. Luke chapter 16, verse 19 to 31. Luke 16, 19 to 31. The book of Luke, Dr. Luke, chapter 16, verse 19 to 31. The book of Luke, chapter 16, verse 19 to 31. Yes.
Says, there was a rich man who was dressed in purple and fine linen and lived in luxury every day. At his gate was laid a beggar named Lazarus,
A beggar named Lazarus.
covered with sores, and longing to eat what fell from the rich man's table. Even the dogs came and licked his sores. The time came when the beggar died, and the angels carried him to Abraham's side. The rich man also died and was buried in hell, where he was in torment. He looked up and saw Abraham far away, with Lazarus by his side. So he called to him, "Father Abraham, have pity on me and send Lazarus to dip the tip of his finger in water and cool my tongue, because I am in agony in this fire." But Abraham replied, "Son, remember that in your lifetime you received your good things, while Lazarus received bad things. But now he is comforted here, and you are in agony." 26. And besides all this, between us and you, a great chasm has been fixed.
Okay, thank you. Let us go there. Just stop right there. Then go to Proverbs chapter 28, verse 11. Our last verse. Proverbs 28, verse number 11. The book of Proverbs chapter 28, verse number 11. The book of Proverbs chapter 28, verse number 11. Very quickly. Proverbs 28, 11.
It says, a rich man may be wise in his own eyes, but
A rich man, just go slow. A rich man may be wise in his own eyes,
may be wise in his own eyes. But a poor man
but a poor man.
who has discernment sees through him.
Okay, nani mwingine kuna version nyingine? Just yeah. Tofauti na hiyo kidogo. Kuna mtu kuna version nyingine tu. Yako inasemaje brother? Oh. Hakuna mwingine kuna version nyingine. Yako inasemaje mama?
A rich man may be wise in his own eyes, but a poor man who has discernment sees through him.
All right. Father, we thank you for this word. Bless it as we share to your people. Speak to our heart, our soul, our mind, our body. Bless us, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Can we put our hand together for Jesus? The spirit of poverty. Repeat again, the spirit of poverty.
The spirit of
Roho ya umaskini. Tulianza tukasema ya kwamba the spirit of poverty ni kitu ambacho lazima tukikatae we as a Christian. Si kitu cha kutamani ama kukangania zaidi. Lazima tuwe na hiyo roho, lazima tuwe na hiyo nia ya kukataa roho hii ya umaskini, sababu Ni roho ambayo inafanya watu wengi waaibike, watu wengi wadharaulike, watu wengi wasipate heshima yao sababu ya umaskini, sababu ya hiyo roho ya umaskini kuwaingilia sana na kuwakumbatia sana. Sitarudia kwa mengi ambayo tuliongea since Monday up to now, lakini nataka niseme briefly kidogo tu. Tulianza tukasema ya kwamba roho ya umaskini ni roho ambayo inakuja inaandama mtu, na unakutana wengine wanakuwa katika hali hiyo ya umaskini, ya kukosewa, ya kutokupata kile ambacho roho yako inataka. Tukasema ya kwamba roho ya umaskini ni roho ambayo unakutana na kuvamia, haupati kile ambacho unastahili kupata. Au unakutana tukasema roho ya umaskini ni roho ambayo unakutana uko extremely poor. Yaani wewe uko na umaskini mwingine, maana kuna wengine unakutana wako na umaskini mwingine wa hali ya juu sana. Kula kwao ni shida, kuvaa kwao ni shida, yaani maisha yao yako chini kabisa. Ukiona mtu mahali analala, ukiona mtu mahali anaishi, mpaka unasikia huruma sababu yake. Kuna wengine, kuna some levels, some categories of poverty. Maana kuna wengine wanashindana. Kuna mtu ambaye iko na roho ya umaskini ya hali ya chini sana kabisa, ambaye kukula kwake ni shida, vaa ni shida. Kuna mahali nilisikia kwamba kuna watu nakutana, mtu anakula mara moja kwa siku. Akikula leo saa 6, atarudi tena kukula kesho saa 6. Yaani ni mara moja kwa siku. Na kuna wengine wanajaliwa wanapata chakula mara mbili kwa siku, akipata breakfast, akipata na supper, anashukuru Mungu. Na kuna wengine hata hiyo mara moja kwa siku ni shida, anaweza fanya 1 day, 2 days, 3 days bila chochote kile katika maisha yake. Unakutana ni mtu wa kustruggle sana. So hiyo roho ya umaskini kuna wakati inaweza kuja na inaandama mtu kabisa. Unajitahidi na nguvu zako, unajitahidi kutumia akili yako kutoka katika mazingira hayo, kutoka katika maisha hayo, lakini inakataa. Unakutana umefungwa na hali nyingine tofauti, hadi peke yako haujielewi, peke yako haujitambui, peke yako unajiuliza maswali mengi, 1 2 3 questions, lakini we don't have answer by yourself. Peke yako unajiuliza kwa nini maisha yangu yako namna hii? Peke yako unajiuliza kwa nini napitia shida hizi haziishi? Shida ni kama zinaitana siku baada ya siku, hii ikitoka ingine inakuja. Wengine wameingiliwa na roho hiyo ya umaskini ambao inawakosesha kufika ama kureach their destiny. Wengine wamekwama katika maisha yao, hawaendeleaji, hawasogagi mbele. Ni mtu anaingia kwa kanisa, ni mtu anaomba, lakini roho ya umaskini iko na yeye. Ndio maana nilisema ya kwamba lazima kama watu wa Mungu, as a Christian, lazima kukataa roho ya umaskini. Kukosewa katika dunia hii si furaha ya Mungu kama. Kulala njaa kwako si furaha ya Mungu. Kukosa kwako mavazi si furaha ya Mungu. Kukosa kwako pesa ya kulipa rent si furaha ya Mungu. Kukosa kwako school fees ya watoto si furaha ya Mungu. Mungu alituumba katika dunia hii ili tuweze kutawala dunia hii, ili tuweze kuongoza dunia hii, ili dunia hii ituzalie matunda, ili tufaidike katika dunia hii. Hakutuumba katika dunia hii ili tustruggle. Hakutuumba katika dunia hii ili tuwe watu wa kuombaomba, beggar, the beggar one, mpaka mahali kote wanakujua. Simu ukiitana tu wanajua kama hii ni shida inaita. Mpaka watu wengine hawapokei simu zako tena. Watu wengine hata watumie message ya kumsalimia hata reply. Sawa, unajua akireply tu message ya kufuata itakuwa ni ya mahitaji ya shida. Wengine hata tumeingia, wameingia katika madharau mengine makubwa, hata familia yake haikuheshimu tena, sababu wanaona kama hakuna kitu unawasaidia. Wakiwa na harambee na mchango wa pesa, wewe ndio wa kwanza unaliaga, hauna kitu ya kutoa. Wakiwa na mkutano wa familia, kuna mazishi, hakuna kitu unasaidia. Sababu gani? Ya roho ya umaskini. Hata mtoto mdogo anajua kama unapotea, unatoa harufu ya umaskini. Hata mtoto mdogo anakudharau, hakupatie heshima yako. Ndio maana tumesimama kwa madhabahu hii tukifukuza na kuikataa roho yote ya umaskini juu ya maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Unakuta watu wanakushika jinsi wanataka. Unakuta watu wanakuongelesha jinsi wanataka. Unakuta watu Chochote, hauna chochote. Ndugu, usitamani kukosewa katika hii maisha. Usitamani kukosewa katika hii maisha. Biblia ilisema vizuri sana Psalms ya kwamba this heaven belongs to God, but this earth belongs to the man. God has given this earth to us to rule upon this earth, to overcome everything in this earth. Mungu alitupatia hiyo mamlaka, that responsibility, that ability, that power ya kuongoza dunia hii, ili dunia itufaidikie, ituletee matunda, ituletee msaada, ituletee faida. Lakini kwa nini watu wanateseka? Kwa nini watu wanastruggle? Majority hata Wakristo wengi, watu wanaomba sana, lakini hawana kitu, hawana kitu. Nilimwambia kwamba maisha ya kiroho hakuna kitu kizuri katika hii dunia kama maisha ya kiroho yako 100% good na maisha yako ya kimwili 100% good. Utaona unasikia mbingu inafunguka unaendea, lakini wengine wote unainuaga mikono juu, ulishaanza kuworship, unasikia sauti anakuambia hata unainua mikono juu hauna lunch, mikono inashuka. Sababu ya shida zinakuandaa mpaka hauwezi kupenya katika uwepo wa Bwana, hauwezi kuingia kabisa undani wa Mungu. Utakuwa na wakati wa kuomba, ukifunga roho yako unakaa, umeanza kuomba, umekaa wanao, umeanza kuingia kiroho, umepenya kidogo kiroho, kisha unasikia mtoto anabisha kwa mlango, anakuambia daddy, amenifukuza sababu ya school fees. Kweli utaomba tena? Amina, ulize, utaomba tena? Umejifungia kwa nyumba, umeanza kuomba tu polepole, umeanza kuomba, umekaa hapo, umeanza kupenya kiroho hiyo, unasikia madam wife anagonga kwa mlango, anakuambia hata kama unaomba, landlord yako hapa anakusubiria, anasema utoke kwa hiyo room na pesa yake ya nyumba. Utaomba tena kweli? Tunakataa roho hiyo katika jina la Yesu. Kama Mungu anainuaga watu, acha Bwana akuinue. Kama Mungu anabarikiaga watu, acha Bwana akubariki katika jina la Yesu. Niliongea vitu tatu, vitu mbili niliongea, moja naenda malizia leo. Kitu ya kwanza nilisema, sometimes poverty inakuja kwetu because we don't know and understand how to use our time. Sababu tunatumia time yetu vibaya, hiyo poverty inakuja kwetu. That was a point number one. Kama kuna kitu, kama kuna gift ambacho Mungu alipatiana mwanadamu, the gift that God has given to a human being is a time. Time ni gift kubwa sana Mungu alitupatia. If you don't know how to use your time, my friend, utakuwa poor and poor and poor. If you continue every day and every time to waste your time with doing nothing, to wasting your time, walking around without doing nothing, my friend, you will be a poor and you continue to be a poor. Shida tuko nayo ni sababu watu tulipewa gift kubwa na Mungu ambayo inaitwa time, lakini hatujui kuitumia vizuri. Wengine wanatumiaga vibaya time yao kwa kufanya kitu ambacho si time yake kufanya. Nilisikia mtu mmoja ananiambia eti mama aliambia msichana wake, walikuwa walipanga program na msichana. Msichana anajua sasa program iko hivi ya maisha, nisome, nende university nimalize. After kumaliza kusoma niweze kutafuta kazi, nipate kazi. After kupata kazi niweze kutafuta niolewe sasa nizae watoto. Hiyo ndio ilikuwa program ya maisha. Sababu ya kujua kutumia time vizuri. Kitu ya mwisho kitu kikakuja namba 1. Unanipata vizuri sana? Program ilikuwa amalize kusoma university. Baada ya kumaliza kusoma atafute kazi, apate kazi, baada ya kupata kazi aolewe, azae watoto. Hiyo ndio kitu ya mwisho. Sasa kabla ya kufanya hizi vitu zote akaanza kuzaa kabla hajamaliza shule na kabla hajapata kazi. Hiyo ni kutumia time kwa wakati ambao usiofaa, au kutumia time vibaya.
Analala tena. Anaamka saa ya lunch, analala tena. Anaamka saa ya supper, analala tena. You will be poor, my friend. Kuna wengine hata 1 hour ikipita kabla hajafikiria kitu, hajapanga kitu, anaona kama kuna kitu amepoteza. Anaona kama kuna kitu amepoteza. Kuomba si vibaya, ni vizuri sana kuomba, lakini hatutabakia kuomba tu, kuomba tu, hapana. Lazima tuwe na time ya kuomba, pia tuwe na time ya kufikiria maisha yetu ya kesho. That's why so many Christians are poor, because mambo yote ni spiritual. Spiritual. Anakuambia ninaomba. Anakuambia God will provide for me. Ndio, will provide for you, but you have to think. You have to prepare your future. You have to think about your future. How do you use your time? Help me to ask your neighbor. How do you use your time? 24 hours yako unaitumiaga namna gani? Kuna mtu anasikia kile namaanisha. Bwana asifiwe sana. 24 hours yako unaitumia namna gani? Anaweza kaa kwa TV siku yote mzima, yuko kwa TV. Series za movie ikitoka inaweka ingine. Ikitoka ile, wengine wanalala saa 9 ya usiku. Sababu yuko na watch TV movie hivi. Number 1, hana time ya kuomba. Number 2, hana time ya kusoma Biblia. Number 3, hana time ya kusoma gazeti, angalia kama kuna ofa, job imepatikana mahali, hakuna. Hana time ya kutembea hata aulize marafiki. Aulize mambo inaisha, maisha ikoaje? Ukimuuliza dunia imefika wapi? News wanaongea nini? Maisha hajui chochote, amekaa spiritual, spiritual. Maisha utakufa maskini. Kanisani tusipowaambia haya mambo, tutakuwa tunawadanganya. Niko na time ya kuomba, fasting and prayer, na niko na time lazima nifikirie future ya watoto wangu. Watakula nini? Watavaa nini? School fees itatoka wapi? Okay, nikae kwa maombi, baba, baba, school fees, baba. Ndio nitaomba, lakini haitatoka mbinguni ya mke kwa roho yangu, itakuwa ni mashetani. Bila maombi ya kweli itakuwa ni mapepo hiyo. Pesa zianguke kutoka mbinguni hivi, pa, naziona kwa mimi zimeanguka. Ah, a miracle. Hapana. Wakati tuko nao ni wakati wa kuomba na kufikiria, ni wakati wa kuomba na kutumia zaidi time yako vizuri. Vizuri. Tumia time yako vizuri. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Time yako unaitumiaga namna gani? Mambo gani unafanyaga? Wiki tutakayoianza kesho, wiki tutaingia mwezi mwingine ya Septemba. Unapangaje Septemba yako itakuwa namna gani? Ni kitu gani, ni kalenda gani yako uliyoipanga ukaiplan, unaelekeza kwa Mungu, nini? This is my calendar of the month of September. Niko na programu za kufast na kupray, niko na programu za kutafuta kazi na hivi, niko na programu za kutafuta maisha, niko na programu za kupanga biashara itakuwa hivi na hivi na hivi. Yote unaipresent kwa Mungu because you are Christian. Lazima mipango yote yote tuiakilishe kwa Jehova. Tumuoneshe Mungu A, B, C, D. Lakini time yako unaitumia namna gani? Time yako unaitumia namna gani? Kwenda Katoloni kwa maombi si vibaya. Kwenda Kajiado kwa prayer mountain si vibaya. Lakini hautakaa miaka yote huko. Kama Mungu alikuambia sawa, maana siwezi kubishana na Mungu. Kama alikwambia uende huko mwaka mzima, maana kuna watu wanaenda kwa prayer mountain huko. Anakwambia Roho ameniambia nikae hapa mwaka mzima. Na kama ni Mungu alikwambia ni vizuri, lakini kuna wengine ni kimbelembele na kiherehere. Anaenda hapo anakaa sababu hana cha kufanya huku, hana cha kufanya huku town Nairobi, wapi, hana chochote, ni kukaa tu hapo. So anashikilia tu, anasema mimi niko kwenye maombi. Watu wakimuuliza niko kwa maombi, Mungu aliniambia mwaka mzima, na si Mungu. Si Mungu. Na hakuna kitu cha aibu kubwa sana unapotoka katika maombi kama hayo, kisha unaanza kuomba pesa ya mkate, pesa ya sukari, pesa ya chai. Ni aibu sana. How do you use your time? The way you Use your time, it will determine the rich you will be. The way you will use your time will determine the rich you will be. Ndio maana matajiri wanakuambiaga time is what? Is money. Kwambiaga time is money. Sasa unajua when I lose my time, I lose a lot of money. When I lose my time, I lose a lot of money. That's why I cannot lose my time, because I understand that time is money. Lakini wini ni nini? Ni football tu, Arsenal, Liverpool. Unakaa hapo. Hakuna kitu kingine unajua kwa akili, hakuna. Ni kukaa hapo na vijana kwa wengine hapo, vijana kwa wengine huko, hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine unafikiria. Time yako inapotea hivi. My friend, understand. And just work hard and know how to use your time. Sema amen. Nikasema pointi nyingine ya pili nikienda haraka. Pointi nyingine ya pili nikasema ya kwamba kuna wakati katika maisha unakutana ni wakati wa Mungu haujafika kukutendea kitu. Wenye tulikuwa na last week niliongea hii mambo. Sawa sawa. Sawa. Kuna wakati inakuwa ni time ya Mungu kutoka. Mungu hajakutendea kitu. Lakini so many Christians tunakuwa some confusion, some misunderstanding because of lack of knowledge. Sababu hatuna hiyo vision, hatuna hiyo, our mind haiko open to the things of God. Ili to understand kama hii ni time ya Mungu imekaa. Kuna wakati inakuwa ni time ya Mungu, Mungu hajakubariki, Mungu hajakuinua, Mungu hajakutendea jambo. Lakini kuna wengine si time ya Mungu, ni kazi za shetani kwa maisha yao. That was point number 2. Kazi za shetani kwa maisha ya mtu. Shetani amekublock, shetani amekuzuia usireach destiny yako. Shetani amekufungia mahali. The same cycle, unabaki ukizunguka hapa ili usifikie destiny yako. Unapata kazi lakini kazi haisongi mbele. Unapata kazi na ikaa 2 months, 3 months kazi imeisha. Kisha unafunga mikono unasema I'm still waiting upon the Lord. I'm waiting upon the Lord. I will continue waiting upon the Lord. Na Bwana kwa anasema it's not me. Ni shetani. Wamoja kutana ni mambo ya kifamilia. Ma covenant ambao wadadi, ma grandpa walifanya. Inakuja inawafungia maisha, hawaendeleani katika maisha. Hawasongaji mbele katika maisha. Kisha unakaa una relax unasema the time of God is not yet in my life. I'm still waiting for it. Hapana. Hapana. Kuna wengine wanaishi, unakutana wazazi walifanya mambo mabaya, wengine waliuaga hata watu, kuna madamu zilimwaikaga, walifanya dhambi nyingi sana. Unakutana ni familia inaishi chini ya laana fulani, inaitwa generation curse, wanaishi chini ya laana fulani. Hao watu hawasongaji mbele. Mtu atakaa kwa kazi lakini anasikia tu anawasha kwa hiyo kazi haiache bila sababu. Mtu anapewa mshahara mzuri, kazi nzuri, mshahara mzuri, lakini unakutana huyu mtu atakaa kwa hiyo kazi. Kuna roho ya umaskini haitamkubalia kuishi ndani ya hiyo kazi. Hii kuna mwambie ni reality ya maisha ya Mungu wapenzi. Like it or not, this is what we are living in nowadays. Mtu ana struggle, haujui kwa nini na struggle. Nimesoma lakini sina kazi. Nimejaliwa neema ya kumaliza shule lakini sina maendeleo yote ile. I don't know what is going on in my life. Kuja kuchunguza, unauliza kukaa wako, shosho, unauliza walali wako, utakutana kuna vitu, ukichunguza familia mzima, unaona tu kuna vitu haziendeki ndani ya familia. There is something wrong in my family. Na ukijua kama there is something wrong in your family, deal with it in prayers. Break it that spirit. Kataa kabisa. Maana tuko na uwezo wa kuchange situation in our families. Tuko na uwezo wa kuchange our history. Tuko na hiyo mamlaka. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Wengine wanaishi katika Kifungo. Unakutana mtu ni maskini, maskini kabisa. Umaskini unamwandama. Hata gisi tu yuko, gisi tu anaongeaga tu, gisi anaishi, gisi tu wako. Unaona kuna roho ya umaskini fulani huyu mtu hakunayo. Hakunayo. Kimuuliza ndugu, mambo iko aje? Mimi nasubiria wakati wa Bwana utaenea atanipatia. Na si Mungu, ni shetani. Kuna mahali shetani anafungia watu. Nilisema Daniel aliomba, lakini jibu ikafika mapema tangu maombi alipoanza kuomba. Lakini malaika wa giza akafunga. Akafunga kabisa. Kuna wengine wanafungwa, baraka zao zinafungwa na shetani. Baraka zao zinafungwa na uchawi ndani ya familia. Baraka zao zinafungwa na mambo mabaya. Baraka zao zinafungwa na huyu mwovu amezikalia, amezifunga. Unajitahidi kuendelea, hauendelei. Jitahidi kupenda, haupei. Unajitahidi kusonga, hausongi. Nimetangaza juu ya mafuta ya Mungu aliyoweka juu yako. Kila mikoshi, kila laana, kila balaa iliyo juu ya maisha yako leo iondoke na ikuachilie katika jina la Yesu. Tunahitaji kuona watu wakiwa huru, watu wakiendelea. Unapata kazi nzuri, unaendelea, maisha yako inakuwa mazuri. Kuna siku nilisema hapa, unaweza kutembea kwa barabara hapo nje, gari inapita sasa, ili kukimbia gari ili isikugonge. Mtu yuko na kibanda kake hapo, unakutana ulikapiga kameanguka chini, anaanza kukushika hapo, anakuambia utanilipa pesa yote. Pesa ngapi? Ni 5K. Unapigia auntie, auntie nisaidie na 5K, anakuambia hata mimi nilala njaa. Unapigia uncle, uncle 5K wananishika hapa, anakuambia mama, mtoto wangu niko hospitali, shida ndio hii. Unapigia kila mtu ndani ya familia, unakosa ni nani atakaye kusaidia na 5K kulipo yule mtu. Wanakushika, aibu inakushika, inakupata kwa barabara. Usipojaliwa neema na Mungu ya kukutoa katika mikono ya watu, hata kukupiga, hata kukuumiza, wengine wanaumizwa. Sababu gani? Hii umaskini. Hakuna mtu ndani ya familia anaweza kusaidia hata na 10,000, 5,000. Hakuna anayeweza kusaidia. Because of the spirit of poverty ambayo inatembea ndani ya familia. Wandugu wapenzi, Mungu akutuumbia hiyo. Mungu akutuumbia ili tukuje kushirikisha wengine katika dunia hii. Mungu akutuumba ili tu tunateseka, tukose chakula, tukose nini. Mungu akutuumba hivyo. Lazima tupokee neema ya kuendelea. Lazima tukatae hayo na hiyo maisha kabisa, kuyakataa na kisirani kikubwa na kusema tunakataa. Mahali shetani alifunga, lazima atuachilie. Mahali shetani aliingilia biashara yetu, lazima aachilie. Mahali shetani aliingilia watoto wetu, wanasoma lakini hawamalizi, lazima aachilie. Mahali shetani aliingilia ndoa yangu, familia yangu, lazima aachilie katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi. Jambo la tatu nataka niseme leo na nikimalizia. Sasa ingine the spirit of poverty ni spirit ambayo umaskini peke yako unaojiletea, unajiletea peke yako umaskini. Unakutana ni peke yako umejiletea hiyo roho ya umaskini. Nobody else. No. You bring that spirit in your life by yourself. By yourself. Kuko watu ambao tuko na Wakristo wamoja wenye walirudiaga nyuma waka backslide. Not because they want to backslide, but because of life, because of the problems, the challenges, because of this spirit of poverty. Kuko watu walikuwa waimbaji wazuri, kuko watu walikuwa wahubiri wazuri. Look at me. Niangalie niseme kitu hapa. Kuko watu walikuwa watumishi wazuri sana. They used to pray very well. They are ministers.
Ya Mungu walijitolea sana kwa huduma, lakini mwishowe wakasikia wanachoka sababu ya maisha. Alikuwa anatoka nyumbani mbali anakuja kwa kanisa na mguu, akienda kilometers of kilometers, akitoka huko anakuja kwa kanisa na kurudi hivyo na mguu. Akaona hakuna mtu aliyemuona ampatie hata fare. Saa zingine anakuja anakunywa hata chai, hana hata chakula, hana hata lunch. Hakuna mtu aliyemuona msaidie hata pesa ya lunch. Hakuna mtu aliyemuona msaidie hata pesa ya fare. Mtu akapata opportunity nyingine ya kwenda katika mambo yasiyopendeza Mungu, ili angalie kama atapata maisha, akatoka ndani ya mambo ya Mungu. Wamoja tulikuwa haraka kuwa judge. Nasema huyu mtu alibackslide, huyu mtu alirudi nyuma, huyu mtu alianguka, huyu mtu alimwacha Mungu. Lakini ukienda unamsikiliza story yake vizuri sana, atakwambia sikumwacha tu namchukia, nilimwacha juu ya maisha. Sikuacha wokovu juu na uchukia wokovu, niliacha wokovu juu ya maisha niliyoyapitia. Bwana atusaidie sana. Nasema Bwana Yesu atusaidie sana. Si kama kuna mtu ana understand kile niko naongea. Kuna watu wengi tuko nao tunawajua wengine wetu walianguka, waliacha Mungu sababu ya mambo hiyo, sababu ya kukosewa, ya umaskini. Wadada wengi aliacha mambo ya Mungu sababu hana mafuta ya kujipaka, hana nguo ya kuvaa, hana hata ina hata chochote. Wengine waliacha Mungu kwa sababu ya roho. Mtu anaacha Mungu anasema nitaishi aje. Wanakuja wanamfungia nyumba, wengine walifungua vitu ndani ya nyumba, anaenda kutafuta maisha huko nje kwa njia zingine. Wengi walitoroka katika mambo ya Mungu hivyo sana, sababu ya maisha, sababu ya roho ya umaskini kuingilia watu sana. But my point is this: to be far from God cannot help you to be rich. That is my point. To be far from God cannot help you to be rich. Kuna watu ambao walijitafutia njia za mkato. Anasema nimeshateseka sana, nimeshaumia sana, nimeshakosa pesa sana, nimeshalala njaa sana, nimeshindwa na hii maisha, ninaomba sana lakini maisha yangu haichange, ninakuja kanisani sana lakini kubarikiwa sibarikiwi. Ndio maana unaona wale wasichana wengine wanakuambia nimeshakaa kwa kanisa sana, hakuna hata kijana mwenye ananisalimia, ananiambia I love you. So nikipata mwingine huko nje akiniambia nitaenda tu. Wengi anatoka huko nje anajitafutia njia za mkato, anafikiri kama ndio atasaidika na ndio atapata utajiri na ndio atapata maisha mazuri, kumbe mahali anaenda ndio anaenda kufa zaidi. Ndugu mpendwa, msaada wetu hauko ndani ya mikono ya watu.
Yeah.
Msaada wetu hauko ndani ya mikono ama akili zetu. Msaada wetu uko ndani ya mikono yake Jehova aliyeziumba mbingu na ardhi. Ni mara ngapi ulijitafutia njia za mkato ukakwama ukashindwa kuendelea? Ni mara ngapi? Na tuko hapo, umoja wetu wako hapo. Ni mara ngapi uling'ang'ana unasema acha na mimi nijitafutie? Unaweza kuingia mambo mengine ya uongo, mambo mengine ya umalaya, ya usherati, ya tabia zingine mbaya, mpaka ukajikuta peke yako. Peke yako ndio unajisababisha usiendelee tena sana. Unafikiri nikipitia katika njia ya mkato, shortcut hii, ndio nitapata utajiri haraka. Kumbe ndio unaenda kufa zaidi. Kuna wengine hata wanatafuta sema mimi ni ndege Illuminati, mimi niende Freemason, naangalia kama nitapata pesa. Kuna watu wanaenda katika njia hizo watapata pesa ni kweli, lakini hizo pesa ni za muda mchache. But the Bible says the blessings of God added no sorrow.
Add no sorrow. Amen.
Hizi utazipata kwa njia za mkato, utaenda kwa wachawi, utaenda kwa waganga, wakupatie madawa za bahati, madawa za kufanya biashara yako iendelee vizuri. Unakuwa unaamka asubuhi unaweka dawa kwa biashara yako. Wengine wanatembea na madawa huko wamejifunga, wanafikiri kama ndio watapata wazee wa kuwaoa, ndio watapata maisha. Ndio utayapata maisha, lakini hizo baraka hazina amani, hazina furaha. Kuna siku zitakuwa hazitaendelea. Si kama kuna watu wanasikia kile niko na maanisha. Bwana asifiwe Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Utateseka, utaumia, utazunguka, utaenda kila kona, kila pande, lakini hautasaidika. Sababu gani? Si baraka za Mungu. Utazikula kile hauna amani. Utazikula kile hauna furaha. Utazikula biko kuna hata mapastors wengine tunajua sababu ya huduma kuchelewa kuendelea, sababu ya huduma kuchelewa kupanuka, sababu ya huduma kuchelewa kupenya, anajitafutia njia zingine za mkato. Mtu naona amechomoka tu saa hii, anaanza kufanya vitu zingine mpaka peke yako usielewe. Utajiri unaanza kuja, magari yanaanza kuwa na magari, manyumba ndio hizo. Hizo baraka utazikula, lakini hautawahi kuwa na amani. Afadhali kupata kidogo kidogo na kuendelea kuinuka step by step, lakini sio baraka za Jehova. Unajua unalala ukiwa na amani, uko ndani ya nyumba ukiwa na furaha, maana the blessings of God added no sorrow.
Amen.
Hizo ndio tunazihitaji kwa Compassion Church, tunazihitaji kwa KAG Church, tunazihitaji kwa kanisa letu hili. Hatuhitaji watu wa kuja ambao wanatafuta njia za mkato haraka. Wengine wanakuja kanisani, angalia kama pasta atamuombea apate kazi saa hiyo. Akichelewa anaacha mambo ya Mungu. Ni kama anakuja kumjaribu Mungu. Anakuja kumtest Mungu, anambia Mungu nipatie haraka, usiponipatia mimi naacha. Wengine tuliwaona wanakuja na kaa anajitoa sana kwa kanisa, mwezi mmoja, mwezi wa pili, wa tatu, unaona hauoneki tena kwa kanisa. Unauliza Mungu mbona haonekani? Anasema pastor, nilisubiri hata kama mtu ananipatia fare, sikuiona. Nikaona nenda nijitafutie huko nje. Haujui kile unatafuta. Haujui kile unatafuta. Afadhali nichelewe, lakini saa nitapata, nipate inayotoka kwa Jehova. Kabisa. Kabisa. Sio wengine wameendelea na hawataki kuwa kama wao. Hapana. Ndio unakutana watu wengine wanakimbia na maisha, wamemsahau Mungu, wamemwacha Mungu. Some people, God is an option. Kabisa. Ni kitu kingine tofauti kiko kando. Mungu anakujaga kwa laini ya pili ama laini ya tatu. Anakuambia saa hii kung'ang'ana na maisha. Saa hii kutafuta maisha. Saa hii sina haja ya kukimbia kwa vitu zingine, niko na haja ya kukimbia na maisha. Unaona mtu Sunday haonekani kwa kanisa, midweek service haonekani tena. Ukimuuliza ndugu ni nini, niko natafuta na maisha. Anakimbia nyuma ya maisha. Tafuta pesa, haombaki tena. Hata kulala analala tu akijitupa kwa kitanda na akienda. Hata akiamka asubuhi hakuna kuwaza mambo ya Mungu tena. Kwa mind yake kuko tu pesa. Hiyo pesa utaipata lakini itakuua. Sababu hakuna the foundation ambayo itasaidia hiyo pesa kuweza kuichunga vizuri, ambayo ni foundation ya kimungu. Amen. Sababu hakuna foundation ya kimungu. Utajikuta unapata pesa, ndio pesa zitakuja, lakini sababu hakuna foundation ya kimungu. Ndio bado unakutana wamebarikiwa wamepata pesa, lakini anaanza ona kama kuna wanawake wengine zaidi ya bibi yake. Sababu hakuna foundation ya kimungu ya kujua jinsi ya kuchunga hizo pesa vizuri. Ndio wale wanabarikiwa leo, anaanza ona kama Mungu tena ni option ya pili. Si number one tena, is not a priority to him. John anakutanaga saa hii sasa, naona ameshapata pesa, anaanza kuwa anatembea kwa klabu za Nairobi, klabu za town town huko, anatembea hizo klabu, anasema acha nitembee na hizo klabu sizionagi, nione hizi klabu zinakaaga. Unakuta mtu alikuwa na pesa anaanza kunywa pombe, pesa zinakuja mingi, anaanza kunywa pombe, anaanza kuwa malaya, kutembea katika hizo tabia. Sababu gani? Alifocus sana na pesa, akasahau kufocus na Mungu. Anaweza kumsaidia kubuild a foundation ambayo itafanya hiyo pesa istawi kwa maisha yake. To be far from God cannot help you to be rich. Hiyo inasababisha watu wengi wapoteze baraka zao, watu wengi wapoteze msimamo wao, watu wengi wapoteze kile Mungu anaandaa kwa ajili ya maisha yao. That is point number one. Point number two, ambayo inasababisha peke yako ujiletee umaskini kila siku. Point number two, your bad character. Your bad character in your society, in your community, In your job, every area and every corner of your life, the bad character inafanya watu wengi wapoteze baraka zao na wabaki kuwa maskini. The bad character. Unajua kama kuna mtu mwenyewe alikuwa anakuonea kwa mbali, nasema yule dada ni mrembo, yule dada anaimbaga vizuri, yule dada anapenda mambo ya Mungu, yule dada ako sawa. Sasa nikapenda huyu mtu awe my future wife. Siku moja tu anakuja kwa meeting ya kanisa, mtu mmoja hakumuona, anamgonga yule dada kidogo. Hii kumgonga tu, kumsukuma bila kumuona, maana unajikwaa kisha unaangukia mtu mwingine. Yule dada anamgeukia. Usifikiri kuokoka ndio ujinga. Usifikiri kuokoka ndio ujinga. Na ule kaka ako hapo. Dada anaongea matusi. Dada sababu ya kumwangukia tu kidogo. Matusi. Ule kaka anasema, "Ye. Kumbe huyu dada anakuwaga hivi. Kumbe huyu dada anaongeaga hivi." Sasa kama anaongea hivi tu amesukumwa na mtu tu mwenyewe, akimaliza meeting kila mtu anaenda kwa nyumba yake. Mimi nikimweka kwa nyumba yangu tutakuwa na 24 hours. Itakuwa aje? Unakutana mtu anabaki katika hiyo roho ya umaskini sababu ya nini? Ya the bad character. Haujaonaga mtu mwenyewe anakufikiriaga. Unakutana kwa kanisa kwa mtu mwenyewe ni CEO wa kampuni fulani, akikuwa anasema, huyu kijana anakuwa mzuri, huyu mtu anakuwa sawa, naweza kwenda nijue maisha yake, niangalie ni kama naweza kumsaidia katika maisha, nipatie hata kazi, ni vitu kama hizo. Ngoja siku moja kiumane. Ule mtu wa ndani ainuke, ule mtu wa inside ainuke kidogo. Mzee ako hapo, anakuwa anafikiria vizuri, anataka kukubariki, kukuchange maisha yako, kukubadilishia maisha. Lakini bado character yako inachomoka. Unajikutana unaongelesha mtu vibaya. Wengine hata wale wanakuja watu kutubariki, tunaongelesha vibaya, hatujui kama watatubariki.
Yeah.
Unaongelesha mtu vibaya, mtu anakuambia nisaidie, saidie tu maji ya kunywa hapo. Kwani hauna mikono mzee? Kwani unaweza ukasimama hapo ujiletee maji ya kunywa? Unamwona tu mzee, unajua wazee huko nje, utaona tu mzee anakaa kaa tu hivi hivi. Lakini kuna maploti hapo nje my friend. Haujaona watu hivyo? Utaona tu mtu anakaa kaa tu hivi. Anakaa kaa tu hivyo hivyo tu, anatembea, unaona kwa barabara anatembea pole pole na wasiwasi. Anakaa shati yake inatoshana kiasi hivi. Trouser yake ni hizo za anakaa tu hapo. Lakini sababu ya kutokuwa na ile discernment, the spirit of discernment ya kujua huyu mtu ni nani, anakwambia tunisaidie kitu fulani, ama anakwambia mtoto wangu, si unisaidie na mahali pa kukaa, watu wamejaa, nisaidie, nasikia anachoka kusimama. Anakwambia mzee, mbona unakuja mapema? Hapana kuchelewa. Hiyo tu kitu kidogo tu hicho, unaona kidogo kinafanya kubaki katika umaskini. Mtu mwenye angekusaidia unamtendea vibaya, anazuia kukusaidia tena. Ni mara ngapi tulitaka kusaidiwa, lakini sisi wenyewe tukazuia baraka zetu. Am I communicate somebody here? Hello? Ni mara ngapi tulitaka kusaidiwa na watu, lakini tukajizuia sisi wenyewe kusaidiwa. Tunabaki ndani ya umaskini because of our bad character. Sema hivi. Bwana tusaidie sana. Kuko mtu mmoja yule kuja kwa nyumba siku moja, anakuja akilia. Akaambia pastor, naomba uniombee. Nikamwambia nini, what happened my friend? Akasema nimepoteza kazi yangu. Alikuwa na kazi nzuri sana, anapata 150,000 per month. Hiyo pesa unafikiri ni mchezo? 150,000 per month. Ndio mshahara hivi. Ikifika mwisho wa mwezi zimeingia kwa account, kila mwisho wa mwezi haipitishi tarehe 5 imeingia mshahara. Jamaa maisha ikainuka, kafungulia wife duka ya manguo.
Akanunua karoli fulani, akachukua loan, maana anajua kama atakuwa analipa kwa month pole pole. Hiyo loan ikaweza kakaingia kwa biashara, maisha jamaa ikachange, akaingia nyumba nzuri, akatengeneza nyumba yake kitu mzuri, maisha ikabadilika, yule jamaa amebarikiwa. Siku moja anaamka kwa kazi, anaenda job. Sikia tu ujinga ya watu. Anaenda job, anafika job, bosi wake anamwambia fanya kitu fulani. Anasema bosi hapana, nitakifanya baadaye. Bosi anamwambia acha saa hii hicho, fanya vile nakwambia. Akaanza kumjibia vibaya. Nyinyi mabosi mnafikiri nyinyi mtakaa mabosi kila siku kwa maisha. Na siku moja mtakuwa mabosi. Nyinyi akaanza jibia bosi wake wa kazi vibaya. Bosi akamwongelesha kitu, aliingia tu kwa ofisi yake, akaandika barua, saini, atia sekretari alipatia yule jamaa. Alipokuja the following day, akakutana barua imeandikwa kama kazi imeisha. 150,000. Alikuja analia kwa nyumba, pastor niombee. Loan hiyo hakuna jinsi ya kuilipa tena, banki ikaichukua. Biashara hii hakuna jinsi biashara itaendelea. Tungo tulikuwa tumebaki tukaletwa tukakaa kwa nyumba. Hakukawia, hiyo nyumba alikuwa amekodi, amekuwa amerent nyumba hiyo, akashindwa kulipa, akatoka, akaokesha vitu zake, akatoka anaanza kuomba mahali pa kulala. Mtu alikuwa analipwa 150,000 per month. Sababu because of the bad character inamrudisha katika umaskini aliyotoka ndani.
Yeah.
Watu wengi sana sababu ya tabia zao mbaya zimewafanya kuwa maskini sana. Kuko mtu mwenye na tabia hapa moto ya kuotea mbali. Unaweza kuja na pesa hii, unataka ukubariki, ila neno ya natoa hivi inasababisha mkono irudie kwa mfuko na pesa irudi mahali imetoka. Kuna watu walijikoseshia baraka sababu ya tabia mbaya, tabia kutokujua jinsi ya kuongelesha watu, kutokujua jinsi ya unaona kuna watu wanakuwa ile madharau. Unadharau mtu, unakuwa unaangalia mtu kulingana na appearance yake ya nje.
Mm.
Unaona, unaheshimu mtu kulingana na jinsi unamuona nje. Nimemwona yeye yuko hapo amevaa suti, lazima nimheshimu. Lakini nikimwona serious amevaa kanguo kameweka t-shirt, siwezi nikamheshimu. Unajidanganya.
Yeah.
Siku hizi matajiri utaona na masuti. Siku hizi matajiri wako simple, lakini ni tajiri. Wengi walijikosea baraka sababu ya madharau ndogo ndogo hiyo. Wengi sana. Wengi. Kuheshimu mtu sababu aliona gari anatembeza. Anataka kuheshimu mtu sababu aliona nyumba anaishi ndani. Kuna wengine hautawaiona gari anatembelea ndani. Hata kwa church kuna mwingine anaweza kuja na miguu kwa church pole pole tu. Anakuja na mguu kwa church, lakini kwenda kwa nyumba amepaki na magari ameacha hapo. Zingine zinafanya kazi, ako na malori, ako na biashara zake, ameendelea. So ukiangalia appearance yake ya nje unaweza ukamdharau, lakini haujui ni nani. Anaweza kuwa baraka yako kesho. Mara ngapi tulijikoseshea baraka? Mara ngapi tulijiumbia si wenyewe roho ya umaskini because of our bad character. Tabia mbaya inakukosa kutokuolewa, tabia mbaya unakosa wanawake wa kuoa, tabia mbaya kazi inaisha, tabia mbaya biashara inaisha, tabia mbaya hizo. Wengine walifukuzwa hata kwa manyumba, nyumba ya kurenti unafukuzwa. Sababu gani? Ya kutokujua kuongea na landlord. Mimi nakwambia kweli. Unaongea na landlord kama wewe ndiye mwenye nyumba. Utalipia time au unipei? Unamuuliza landlord, utalipia time au unipei? Unamuuliza utafanya? Hata ulipo sina pesa kukupatia saa hii. My friend, nyumba si yako. Anaweza kukuacha kwa miezi miwili mitatu. Lakini siku atakutoa hapo itakuwa ni aibu kwako. Jua jinsi ya kujiaddress kwa watu, ya kucommunicate na watu. Jua jinsi ya kuongelesha na watu. Kama mtu unajua huyu mtu ni mtu ambaye ninaomba msaada kwake, nyenyekea.
Mm.
Nyenyekea. Mimi siwezi ongea vibaya na landlord wangu, siwezi. Siwezi hata watu hapa. Siwezi ongea nao vibaya. Maana tunajua hapo tuna rent, hii hoko tunalipa. So wakinipigia simu nitaitika tuongee nao vizuri kwa heshima na adabu. Maana siku moja inaweza fika mwisho wa mwezi unakutana tumekwama mahali, unakutana haujapata hiyo pesa ya kulipa. Lakini jinsi uko na a good communication na wao, wanasema basi haina shida, tutasubiri mpaka siku utapata. Sio ukianza kuleta madharau, kwani mtanitupa nje? Kwani hamjui kama hii ni kanisa ya Mungu? Hamjui kama hii mkitupa nje kanisa mkitufungia mtalaaniwa?
Watalaaniwa na wako na biashara. Hii ni kazi, hii ni biashara my friend. Hiyo ndio the bad behaviors so many Christians wanakuwa nazo na wanajikoseshia baraka. Wanajikoseshia nini? Baraka. Sababu ya good communication between me and my landlord. Hii kipindi ya corona kuna miezi kadhaa alituachia because of good communication. Nikamwambia mami, mimi ni pastor. Siendi kanisa. Hakuna mahali natoa pesa saa hii. Hakuna crusade nafanya, hakuna revival, hakuna nini, hakuna chochote kile. So tuko kwa nyumba saa hii. Sasa unaona tufanyaje? Kama ni hata miezi miwili hata hivyo tutulie. Akasema haina shida pastor. Wewe tulia, najua kukaa kwa nyumba yangu, nyumba yangu inabarikiwa. Ningekuwa mtu wa hasira kitambo, naambia sasa wewe baba wewe, hata hiyo angeniambia toka pastor.
Haujui ni corona.
Hey. Wacha leta madharau, ambie baba kwani hujui corona hii? Kipindi ya corona hii haujui? Sitaki maneno. Ni kipindi ya corona ndio, lakini pole pole. Ongea na heshima. Ongea na heshima. Kuna watu wanafunzi kwa shule, sikia. Kuna wanafunzi kwa shule walishindwaga mitihani sababu ya kuongea vibaya na teachers wao. Haujui hivyo? Teacher anakuambia, when I enter in class, don't talk. You talk, sasa unatoka nje. Wewe unafanya ujinga na ujuaji. Ile tu time unaona anaingia, time ile haiko uongei. Ile tu time anaingia, sio tu vitu tunakusukuma, tunakwambia siongee. So ile time tu anaingia, unaanza kueleza jirani yako, usiniazime pepe. Usiniazime pesa. Usifanye. Anakwambia simama. Kuna vijana na wasichana wenye wako na madhara. Anakwambia teacher, mimi sisimami. Anakwambia toka nje, sitoki. School fees daddy analipa. Shule hapa ninalipa. Anakwambia toka, sitoki. Mpaka anaenda kuleta principal, naita principal. Yule principal amekataa kutoka nje na kumtoa nje. Unatoa by force by fire. Unatolewa nje by fire by force nje, unakaa huko nje. Piga magoti nje huko kwa jua. Sababu ya tabia yako mbaya kwa mtihani wake, hata kama umepita, anaandika zero. Hata angalia tu, angalia, asema hii pia kuandika vizuri. Hii A haiko sawa. Hii O haiko sawa, anakata, anafuta. Zero. Mtihani wake unafeli na uendelee shule. Sababu ya gani? The bad character. Ya mbaya zilifanya wengi waanguke mitihani. Haujaonaga mtoto mwenye yuko na heshima, ticha akimwambia nyamaza ananyamaza, ticha akimwambia simama anasimama, ticha akimtuma anakimbia haraka, hata kama hana akili kwa masomo. Hiyo tabia yake nzuri inaweza fanya aendelee. Haujaonaga watoto? Asi tulisoma na watoto. Ni mtoto mwenyewe mathematics haiko sawa kabisa, ukileta physics kabisa iko sawa, lakini katoto kako na heshima, kako na adabu. Kabla ticha akuje kanapumzika kiti ya ticha ikalie vizuri, kanapanga tu vitabu vya ticha, anaenda kwa blackboard anapangusa vizuri kwanza, anatengeneza mahali kuzuri, anakaa hapo anatulia. Ticha akisema anahitaji kitu kwa ofisi, kanakimbia kanaleta. Kanauliza ticha, ticha kuna kitu mimi nahitaji nikusaidie ticha. Ticha anasema hapana, nakwambia hiyo mtihani nataka ashindwe. Ticha akikumbuka, ni yule, anaongeza anatiki. Maana anaandika kabili vibaya, ticha anakanyoosha vizuri, anaongeza. Kweli, sababu gani? Ya the good character ya huyo mtoto. Wengi walishindwa mtihani, wako na akili, lakini sababu ya tabia mbaya wakashindwa mtihani. Discipline kwa shule. Hello? Are you getting my point? The bad character. Discipline iliangushaga watu wengi sana, wakakutana wametoka na wakapoteza vitu vingi sana. Hallelujah. Point number 3. Ambayo inasababisha peke yako jiletee umaskini is to lose the good friends or the destiny helpers. To lose the good friends or the destiny helpers. Bwana atusaidie sana. Kuna wakati mtu ni kama tu Mungu. God sent to us Mtu akuja kutuhelp, kuja kutusaidia. Nataka nimalize dakika chache tu. Mungu anakutumia mtu. Hello? Mtu akuja kukusaidia. Mtu anakuja kwa maisha yako, hamkuzaliwa pamoja, hamtoki kwa the same village, hamtoki kwa the same county, hamtoki katika nchi moja, si kabila ya kwenu, si mtu anakuja tu anajisikia anakupenda. Haujaona mtu kama huyo? Anakupenda, anaweza kukulipia school fees, anakulipia nyumba, hautakosewa na kitu, pesa anakuwa anakupatia, vitu zote nzuri. Lakini sababu ya kimbelembele yako, unakutana huyo mtu unaanza kubehave vibaya kwake. Friend tu anakuja kwa maisha. Kuna marafiki wanakujaga ambao wanatumwa na mbingu. Marafiki tu anakuja anaanza kukusaidia, anakuwa baraka kwako. Anafungua roho yake yote kwako. Anaanza kuambia the secret zake zote anakuambia. Lakini sababu ya kutokujua kuchunga hiyo uhusiano na urafiki vizuri, hiyo habari alikwambiaga, siri zake alikwambiaga, anaanza sikia huko nje. Ukifika huko nje naona mwanga zote, unasema yeye hamjui. Fulani anakuaga hivi, fulani aliniambia hivi, anazisikia. Na anajua hakuna mtu mwingine aliambia vitu kama hizo isipokuwa ni wewe. Anaanza rudia nyuma pole pole. Urafiki unaisha pole pole. Undugu unaisha pole pole. Sababu gani? Haukujua kuchunga na kulinda hiyo friendship. Kuna wengine wanatumika kama destiny helpers, wako kutusaidia kushika mikono yetu ili tuweze kureach our destiny. Wanakuja kama msaada kwa maisha yetu, lakini tunaanza kubehave vibaya kwa ajili yao, tunaanza kuambia vibaya kwa ajili yao. Ndugu, kama ni mtu anakusaidia, usinyenyekee, utulie. Kuna wengine mapastors, anakwambia mimi sitakubali huyu tajiri anikalie kwa kichwa. Anakuwa anasema kwa madhabahu na akikuangalia anakwambia hautanikalia kwa kichwa mimi. Hautaongoza hii kanisa ndio, hata kuikalia, lakini sio kuongelea kwa pulpit. Kumbuka ni yule analipaga rent ya kanisa, kumbuka ni yule analipaga rent yako ya nyumba, kumbuka ni yule anakusaidia ukiwa umekwama. Kwa nini umaibishe mbele ya watu? Vizuri. Ambia Baba nisaidie, jiombee, jiombee. Kuna watu wanajua kupoteza urafiki haraka. Ulishapoteza marafiki zako wengi. Ulishapoteza marafiki wengi. Ambia Mungu nisaidie. Nisaidie, help me to keep a friendship katika jina la Yesu. Baba tusaidie kulinda marafiki, kuchunga urafiki, kulinda urafiki. Kuna marafiki wengine wametuacha sababu ya tabia zetu mbaya, wametuacha sababu ya maisha yetu mabaya, wametuacha sababu ya mambo yetu mabaya. Baba tusaidie, Baba tujalie neema, Baba uwe pamoja na sisi, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu kulinda marafiki, kulinda marafiki, kulinda marafiki, kulinda marafiki, kulinda marafiki, kulinda marafiki kwa jina la Yesu.